Mwanasimba anasema kwamba huwezi ukamfunga. Kikosi chako unakiamini 100%?
Yaani 100% hata 200% nakiamini.
Kwa nini?
Kutokana na ubora waliokuwa nao wachezaji. Hata akianza hata Engineer Hersi Said akiwa namba 9, asio hakika twashinda.
Unasema?
Hata akiwa Engineer Hersi Said akikaa namba 9, sisi tutashinda zile zile 5.
Engineer huyo akacheza namba 9.
Namba 9. Sisi tuwakuta.
Bwana, kuwa serious kidogo.
Serious hiyo. Kwa sababu Huyo huyo unayemjua.
Engineer huyu huyu. Engineer akapiga namba 9 Yanga, alafu Simba anakufa.
Anakufa zile zile 5.
Kwamba ukuta wa Simba huko imara au inakuwaje hii?
Inonga ukimpindua tayari majeruhi. Hakuna shughuli pale.
Wanachemaloni ukuta wa Yeriko pale.
Ukuta wapi ule? Kila siku wakamoto kuna ukuta pale. Hamna ukuta wowote. Che Malone mwenyewe ukipiga cheka shalala. Haya goli wafunga mwenyewe. Tatu wafai kama Belouizdad.
Yana ukweli haya?
Haya na ukweli.
Inonga ukimpita chai, Che Malone hakuna shughuli.
Sio kweli. Kwa sababu moja, Yanga wachezaji kweli wapo wenye uwezo, ila pamoja na hivyo hiyo ni dabi, haijulikani mwenye nayo nani. Kwa hiyo nina uhakika Simba tapindua meza kwa sababu moja, wachezaji wapo. Pamoja na hivyo wanawaona kwamba wabovu, ila wachezaji wapo, watapambana kwa ajili ya Simba yao. Hata sisi washabiki tutawaunga mkono.
Ila mwanangu umenifurahisha sana. Yaani kwamba Simba unawachukuliaje? Yaani engineer akacheze kwa namba 9?
Kweli acheze namba 9 kwa sababu kikosi kile sasa hivi hamna kikosi pale. Kwa sasa hivi hata kileta kucheza nao nani wa Kasa hapa. Kasa ya ushindi wa hakika. Sasa hivi hamna kikosi pale. Wewe Jobe ana mguu mrefu kama mua. Kuna wachezaji pale. Hamna wachezaji baba, wamepigwa wale.
Ila Jobe kumbuka bonge moja la striker linawaokoa wekundu wa Msimbazi.
Jobe hamna pale, pale hamna Jobe.
Kwa kuna nani?
Pale? Hakuna mfungaji. Ukiangalia Saido mwenyewe sawa sana babangu. Hawana tofauti umri wao.